ambacho ndani yake kimebeba pumzi ya Mungu au kimebeba roho. Damu ni kimiminika cha udongo mwekundu ambacho ndani yake kimebeba pumzi ya Mungu au roho. Na mmiliki wa damu zote duniani, damu ya binadamu, damu ya mnyama, damu ya yoyote inayoitwa damu, mmiliki halali ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye uwezo wa kuimiliki damu. Kama ingelikuwa ni hivyo, wanadamu wangepewa uwezo wa kutengeneza damu, lakini wameshindwa. Kwa nini? Mmiliki wa damu ni Mungu peke yake. Vyovyote utakavyoifanyia damu yoyote, jua kuna mmiliki wake. Acha nikwambie kitu kingine labda usichokifahamu. Thamani ya vitu vyote duniani, thamani kwa kawaida kuna zile thamani. Kwa mfano, kuna thamani ya amini, wanaweza kusema fedha kubwa, vitu vyote tunavithamanisha kwa dola ya Kimarekani, tunakwenda sawa. Wengine wakasema vitu vyote tunavithamanisha kwa paundi za Uingereza au euro. Wakasema hivi vitu vina thamani ya dola so, hivi vitu vina thamani ya paundi. The top ya thamani, ile thamani ya juu ya kila kitu ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema wewe na mimi tulinunuliwa kwa damu, kwa thamani ya damu. Iwe ni damu ya mtoto mchanga, hakuna mtu mmiliki yeyote mwenye uwezo wa kuimiliki, ni Mungu peke yake. Chochote kinachoitwa damu. Kuna mtu anasema nimebeba mimba, naenda kuitoa hii mimba yangu. Sio mimba yako, hujawahi kuwa na mimba wewe. Mwenye ile mimba, maadamu ndani yake kuna damu, ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Mimi wakati niliwahi kuugua miaka kama mitatu, inakaribia miaka 4, baada ya kupona daktari akasema huwezi kubeba ujauzito, amini, huwezi kutungisha mimba, huwezi kufanya nini. Okay. Baadaye wakati namwomba Mungu, Mungu akaniambia mtoto ni roho, mtoto ni roho. Roho Mtakatifu akaongea na mimi vitu vya ajabu, akaniambia una damu. Yeye alikuwa maswali machache, nikamwambia yes. Asema ndani yake kuna roho, na hiyo roho ndio inayetunga mtoto. Nina watoto wawili, ukiangalia masikio yao kama mimi, pua kama mimi, mdomo kama mimi, kila kitu kama mimi. Kwa sababu tungeweza kusema vinginevyo. Kopi. Kwa nini? Mmiliki wa damu zote duniani zote ni Mungu. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Sasa kuna athari au madhara ya kumwaga damu, na hasa ya binadamu na hata damu za wanyama. Ukimwaga vyovyote, kama unafikiri ni sawa, nenda kaue twiga, kaue twiga uone serikali inavyokwenda na wewe spidi.
Watakupigia thamani yake, watakwambia twiga mmoja ni milioni 17. Manake hawaangalii twiga, wanaangalia thamani ya ile damu kwa twiga ni milioni 17. Nenda tukaue mnyama yote ovyo ovyo, ukutane na wale wanaharakati wa haki za wanyama, uone wanavyokwenda na wewe spidi. Sembuse damu ya mtu, sembuse damu ya mtu. Damu ya mtu ina thamani ya juu zaidi, na mmiliki wake halali ni Mungu peke yake. Hata kama damu yako mwenyewe huna haki nayo, mwenye haki na damu yako mwenyewe ni Mungu. Maana yake huwezi ukafanya chochote. Ndio maana unaona Mungu kwenye Biblia anawaambia asiwepo atakayechanja chale. Kwa nini? Maana yake atakayetoa damu yoyote kwenye mwili wake. Halafu mbele akasema wala mwenye kujichora chora kwenye mwili wake. Kuna wale mnaenda kwenye maharusi, okay, continue, endelea kujichora. Wengine wanajipiga tatuu ambazo kimsingi haziwezi kuondoka. Jaribu kufikiri, unaweza kujiweka tatuu, ukienda jeshini wanakukataa, wanakukataa. Jaribu kufikiri, maanake unaona ile tatuu si tu imeishia nje, imeathiri mpaka kwenye damu, kwa sababu sijui kama ni ukweli ama vipi kwamba hawaruhusiwi hata kumwongezea mtu mwingine damu. Sasa unaweza ukaona vitu kama hivyo kwamba damu ni kitu kimoja very expensive, iko juu sana, ambayo ukiigusa umemgusa mmiliki wake directly. Unisikie, damu imeungana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ukiigusa umemgusa yeye automatic. Chochote unachokifanya juu ya damu umemgusa yeye. Ndio maana Yesu akasema ninyi ni bora kuliko vyote, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mpaka hesabu ya nywele zenu. Anasema hebu tazameni Baba yenu wa mbinguni, hakuna shomoro yoyote, yani maana yake hivi vindege, hakuna kindege chochote huko angani kinachoweza kuanguka Baba asipojua. Yaani maana yake hata vifo vya wanyama, vifo vya ndege, vifo vyovyote, kinapokufa, kinapodondoka tu tayari Mungu anajua kuna kitu kimeondoka. Kwa nini? Kwa sababu kina damu ndani yake, na ile damu ina connection na Mungu mwenyewe. Yako madhara makubwa ambayo mataifa yameyapata kwa sababu ya umwagaji wa damu. Yako madhara makubwa ambayo makabila yameyapata kwa umwagaji wa damu. Ukimwaga damu yoyote ya mtu yeyote, madhara yako ni makubwa kuliko. Kwa mfano, acha nikupe mifano michache utanielewa. Kabila la Wachaga kwa mfano, nazungumzia yale nayo yafahamu. Pale wanakokaa kwenye ule mkoa wa Kilimanjaro sio asili yao. Hata kama Wachaga mpo, hebu tupungiane mikono wale wa kule Mndeni. Pale Kilimanjaro sio asili ya Wachaga, pale ni wahamiaji. Wenye asili kabisa na mkoa wa Kilimanjaro ni Wamasai. Wachaga walipokuja, wakati wanatoka maeneo ya Kenya Wanauzunguka ule mlima, wanaingia Kilimanjaro, waliwakuta jamii ya Wamasai ndio waliokuwa wanaishi kwenye ile eneo, wakafanya nao vita, wakawaua sana, wakawaua over maximum. Wamasai wakaamua kukimbilia maeneo ya Arusha huku na kwingineko. Na Wamasai walikuwa na wenyewe ni wamiliki wa ng'ombe, walikuwa wana ng'ombe. Ndio maana baadaye mpaka juzi juzi, wakati ndio wengi wao wameelimika, Wamasai, nakumbuka mimi nimeishi maeneo ya Singida, walikuwa wakikuta ng'ombe hata porini wanasema hizi za kwetu. Kwa nini? Walisimuliwa kwamba ng'ombe zote duniani ukiona ng'ombe ni za kwetu, tulinyang'anyagwa na kabila fulani. Kwa hiyo wanajua makabila yote ni Wachaga.